Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. ODM imechoshwa na broad based government. Ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto kwa sababu juhudi zake za kuendelea kupambana na kung'ang'ana ili ODM waweze kufanya coalition na UDA kabla ya mwaka wa 2027 zinaendelea kugonga mwamba. Hapo jana, watazamaji wangu, ODM ilifanya mkutano na kuna mambo ambayo hawakuambia wananchi katika ile hotuba ambayo walitoa. Siku ya leo ndio ukweli umeanza kujulikana. ODM tayari imeanza kufanya maamuzi na kutengeneza njia ya kutoka kwa broad based government ama kutofanya coalition na William Samoei Ruto kabla ya 2027. Kabla sijaendelea kuwafahamisha hizi habari kwa kiundani, mtazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe ndiposa mkuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa huu ndio mwisho wa broad based government. ODM imeamua kulinda mwananchi, imeamua kusikiza ground. Wamekuwa wakimsikiza William Samoei Ruto kwa kipindi kirefu, lakini wamekuja kugundua ya kwamba William Samoei Ruto nia yake ni kumalizana na ODM. Sasa hivi ODM ama viongozi wa ODM wanambembeleza Edwin Sifuna ili waweze kujiunga na yeye, kwa sababu hapo ndio ODM ilipo. Baada ya mkutano wa hapo jana, watazamaji wangu, viongozi wakubwa pale ndani ya ODM akiwemo party leader Mheshimiwa Oburu Odinga walifanya maamuzi, na jambo la kwanza ambalo walilizungumzia ni kwamba kuanzia sasa hivi hakuna mwanachama yoyote wa ODM ambaye anaruhusiwa kumpigia campaign William Samoei Ruto. Hakuna mambo ya two term sasa hivi, kila mtu hakae kivyake. Jambo la pili, ODM waliafikiana malengo ya kwamba 2027 watakuwa wana front presidential candidate. Hii inastahili kumuonyesha William Samoei Ruto ya kwamba hakuna mambo ya coalition na mambo ya broad based government yameisha sasa hivi. Yule ambaye anataka kufanya na William Samoei Ruto wacha afanye kivyake, lakini sio kwa niaba ya chama cha ODM. Jambo la tatu ambalo sasa ODM imeamua kufanya ni kuingia ground, na kuingia ground ni kumaanisha kwamba lazima wawasikize wananchi, lazima wasikize wale wafuasi wa ODM. Haijakuwa too late sana kwa ODM kurudisha lile jina lake baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Sasa hivi ndio ODM imeanza kufunguka macho ya kwamba ground ilienda kitambo, na sasa watafanya vipi ndio hii ground iweze kurudi? Unajua wamekuwa wakisema ya kwamba wana negotiate power na William Samoei Ruto, lakini where are the numbers? Numbers zipo. Wale wafuasi wa Raila Amolo Odinga ndio wako na Oburu Odinga sasa hivi hawapo, wote walihamia kwa upande wa Edwin Sifuna. Na kama kuna kiongozi ambaye anazidi kumpatia William Samoei Ruto kipindi kigumu ni huyu Edwin Sifuna. Sasa kina Wanga, kina Oburu hawana lingine ila tu kurudi kwa Edwin Sifuna, wambembeleze, waendelee kufanya kazi naye, kwa sababu ODM tunapozungumza sasa hivi imeshikiliwa na Linda Mwananchi, hakuna ingine. Linda Ground ilipotea, ilikuja siku mbili tatu wakanyamaza, hawawezani na Linda Mwananchi. Consistency ya Linda Mwananchi, watazamaji wangu, ndio inazidi kuimarisha hiki chama cha ODM. Nataka nikusomee watazamaji wangu yale maafikiano ambayo yalifanywa hapo jana baada ya mkutano kufanyika kule jijini Nairobi. ODM suspends coalition talks with President Ruto's UDA following a tense meeting chaired by Oburu Odinga. Following the suspension, the party issued the following orders to its members. Halt campaigns. All members are directed to immediately stop campaigning for President Ruto's 2027 re-election bid. Field presidential candidate. The party reaffirmed that it will field its own presidential candidate in 2027, dismissing claims of a merger. Party strengthening. Members are urged to focus on mass recruitment and preparing for upcoming by-elections as an independent entity. So unaona watazamaji wangu, sasa hivi mambo ya broad based government yameisha na William Samoei Ruto yale matumaini ambayo alikuwa akonayo kutoka kule Luo Nyanza, sasa hayo matumaini yameweza kuzimwa mara moja. Ile ODM ambayo alikuwa anataka kusimama na yenyewe ama waweze kufanya coalition 2027, hiyo ODM haipo sasa hivi, kwa sababu ODM imekuja kugundua ya kwamba itakuja kuisha. Chama Kikubwa kama ODM kitakuja kumalizwa endapo kitafanya coalition na William Samoei Ruto. Sasa William Samoei Ruto njia yake ya kuelekea nyumbani inazidi kuwa kubwa, kwa sababu sasa ODM iko na uwezekano mkubwa ya kufanya kazi na vyama vingine vya the United Opposition kama kina DCP, kina Wiper, kina Jubilee, kwa sababu nia ya opposition itakuwa ni kumuondoa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Kwa hivyo endapo wataungana, watakuwa wamerahisisha kazi ya kumsafirisha William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. The only line of defense yenye William Samoei Ruto alikuwa amebakisha ni ya ODM, na sasa unaona ODM yale masharti ambayo imeanza kutoa sasa hivi, hakuna kukampenia William Samoei Ruto pale ground. Wanasema ya kwamba wamesuspend ile coalition talks. Walikuwa wameanza kuingia kwenye mazungumzo waone vile ambavyo watafanya kazi kwa pamoja kabla ya mwaka wa 2027, lakini hizo talks zimeweza kusimamishwa sasa hivi, na kando na kusimamishwa ni kwamba wamejitayarisha ku front presidential candidate ambaye atakuja kugombania kiti cha urais pale mwaka wa 2027. William Samoei Ruto alidhani ya kwamba ingekuwa ni rahisi kuichukua ODM baada ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, lakini unaona mambo yanazidi kuwa magumu kwa William Samoei Ruto kupata ODM. It's not too late, watazamaji wangu, wale wafuasi wa baba wako, na kama hii ODM itaungana tena ikuwe kitu kimoja na kina Sifuna, watu wale supporters bado wako na watasimama na ODM kuisupport. Kama kuna kitu ambacho wananchi walichukia ni broad based government, na baada ya Raila Amolo Odinga wakaona ya kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao walitaka kuuza hiki chama cha ODM waweze kujinufaisha wao wenyewe. Hivyo ndio wananchi walipoteza imani na ODM, lakini wanaweza kurevive hiki chama kikuwe tena strong, kikuwe cha kusikiza wananchi, kikuwe cha kuoversight serikali, na wakuwe wanahitaji uongozi mzuri, sio bora tu uongozi. Kwa kipindi kirefu hii ODM, watazamaji wangu, baada ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia imekuwa kimya, haijakuwa ikifanya kazi yake ya oversight vizuri. Sasa mwisho umeweza kufika, enough is enough. William Samoei Ruto ajipange kivyake, ODM imejipanga kivyake, hakuna mambo ya coalition. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa James Orengo, mmoja ya viongozi wa Linda Mwananchi, akizungumzia kuhusiana na hii broad based government ama hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilikuwa inataka kufanya coalition na ODM. Watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wameuza chama cha Raila Amolo Odinga. And you as young people, Raila built this party for you. But some people in our party have sold that party to President Ruto. You heard Ruto yesterday akisema ya kwamba ile kelele iko kwa ODM atamaliza. Sasa I was wondering kama yeye ni mtu ya UDA atamalizaje zile matatizo yuko kwa ODM? Haiwezekani. Haiwezekani. Kenya belongs to you. Kenya belongs to you. And I'm talking more particularly to the young people, the Gen Zs. You are the future of this country. And let nobody cheat you in the next dispensation, and more importantly, the elections that are coming in the year 2027. You are the people who are going to make Kenya become a great nation. So I urge you, I urge you, I urge you, I urge you. Muko tayari? Muko tayari? And I ask you in Luo again, utegno. I want to urge you, don't let this country go down to the drains. Because you may have all these capacities, but if the nation is not properly run, all your skills will go to waste.
Mtazamaji, timu ya Linda Mwananchi ikiongozwa na Edwin Sifuna walikuwa wameonya kuhusiana na hatari za kufanya coalition na William Samoei Ruto, na sasa kila kitu kimeanza kujiweka waziwazi. Laiti wangemsikiza Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Ndio unaona mpaka sasa hivi imekuwa ni vigumu kumwondoa Edwin Sifuna. Hauwezi kuondoa mtu ambaye ndiyo chama, yeye ndiyo msemaji wa chama, yeye tu ni kama Raila Amolo Odinga wa ODM sasa hivi. Wale wengine ambao walikuwa Wanaongozwa na matumbo yao ndio hao hao ambao walikaa chini wakafikiria tena wakasema ya kwamba hapana, hatuwezi kuendelea hivi kufanya kazi na William Samoei Ruto kwa sababu nia yake ni kumaliza hiki chama cha ODM, sio kukifanya kikuwe strong. Mahali ambapo naona hawa viongozi wa ODM waliguzwa ni kuhusiana na mambo ya zoning, kwa sababu zoning ilikuwa ikuje kumalizana na ODM kule Luo Nyanza. Hiyo tu peke yake naona sasa ndio imeweza kukatiza hizi negotiation zote, haya mazungumzo ambayo yalikuwa yanafanywa ya coalition kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Na wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani baada ya mkutano kufanyika hapo jana na kufanya baadhi ya maamuzi ya kwamba yale mazungumzo yameweza kusitishwa ghafla, hakuna kumkampenia William Samoei Ruto pale ground, ODM ita front presidential candidate. So unaona mtazamaji wangu, baada ya hayo kufanyika, sasa Edwin Sifuna wanastahili kujiunga tena na kina Oburu ili ku strengthen chama ama wanastahili kufanya kazi namna gani? Na unaona baada ya ODM kujiondoa kwa hii broad based government ama hiyo coalition na William Samoei Ruto, wanastahili kujiunga na the United Opposition ama vyama vingine ambavyo viko na maoni sawia ya kutaka kumuondoa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la kwa mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.